Wana sisi hatuwezi kutishwa. Sisi, mimi kama Babu nisha enjoy everything nilikuwa nataka ni enjoy maishani. Saizi chenye imenibakia ni kupigania haki ya watu wangu. Kwa hivyo huwezi nitisha na kifo na huwezi nitisha na maneno ya jela.
So guys, kuna hii information nimepata through nilikuwa nataka tuongele kiasi. Question yangu ya kwanza ni Babu anatoka ODM ama inakuwa ni aje? That is one. Kuna hii tweet yenye aliweza kuweka pale kwa mtandao wa X pale official page yake akisema mambo itachemka hapa mbele. Then chini yake akaweka a certain post, it's kind of a poster. It's not a kind, it's poster. Then hiyo poster imeandikwa hivi: kuna vote 2027, picha yake safi pale maridadi. Then chini imeandikwa Babu Owino vote 2027, picha yake safi maridadi, Babu Owino hapo chini. Then nataka to take note vitu zenye zinafanyika hapa hivi. Hajaandika to vote nini, hajaandika Wakenya wamvotie nini, wamvotie governor, senator, president. Haja specify ni post gani avotiwe, lakini ameandika tu vote 2027, then chini akaandika Babu Owino na picha yake maridadi. Lakini kuna key things nataka tuangalie. Ukiangalia sana watu wenye tunajua Babu Owino, tumejua amekuwa akifight sana for ODM. So tukiangalia kwa hii post yake, kwa hii picha yake maridadi, kuna aka certain logo imewekwa hapo hivyo, someone ame hiyo fist, then a circle, then chini yake imeandikwa Tibim. Hii ina symbolize kiplani a logo. So sijui kama ni party inajaribu kuformiwa ama itakuwa namna gani. Then tuangalie background. Background iko blue, background ni blue, hakuna orange, anything to do with orange hakuna kwa hii post yake. Now Babu Owino tunajua vizuri amekuwa akifight sana kwa story ya Rao, amekuwa mstari wa mbele sana pale hivyo akifight for presidency ya Rao iweze kucome through, but unfortunately ever since aingie ODM, yes, yeye amekuwa akikuwa member of parliament hiyo region East, amekuwa kwa member of parliament wa hiyo hii region for all that time. Yes, hajai lose hiyo seat, it's good, but ukiangalia ule msee mwenye amekuwa akifightia Raila Odinga amekuwa akilose seat yake ya presidency each year. Nataka tujadiliane hapa hivi na nataka tuelewane, nataka tujue, tuelewane kuwa Babu amesema enough is enough, na amesema hatatumika tena kwa sababu ameona people like Morara, they are coming and wanajaribu ku take over that place yenye yeye ana believe ingekuwa ni place yake. So Babu Owino, one, recently after this post tumeona amekuwa akipost vitu zenye haziko in line na ODM anymore. Unaona? So inamaanisha Babu anajaribu kufind kuform party yake ama anajaribu kufind his way out of ODM. Wacha tu discuss his story in this angle. Babu akitoka ODM kuna possibility aweze kupata hiyo seat yenye atavie for. Yes, kuna possibility. Babu akitoka ODM kuna possibility akuwe rejected from Luo Nyanza. Yes, kuna possibility kwa sababu pia tumeona Honorable Raila Odinga amekuwa na so much following na amekuwa na so much say hiyo area ya Luo Nyanza.
Kwenda maandamano, narauka asubuhi kwenda maandamano.
Babu Obinna amekuwa so much na story ya nini, story ya Luo Nyanza, amekuwa so much actively politically active pale. So ukiona such a post yenye Babu Owino amepost, anasema vote 2027, Then ameka pale logo yake safi imeandikwa hapo Fist TB, then chini Babu Owino, picha yake maridadi, background imekuwa ni color blue. Inamaanisha umse anytime anaweza announce departure yake from ODM. Tunajua ODM ni one of the party, ni party yenye imemlea sana, imemugroom sana politically. So then kuna hizi picha zenye tumeona, nimeona wasi wengine, wanasiasa wengine wabigi wabigi hapo hivyo, people like Peter Salasya pia nimeona hapo hivyo kwa mtandao wake wa X hapo hivyo pia, eh? Hapo pia ametaja yake, amekaa nini yake kali safi hapo, picha yake pamoja na Babu, then akaandika hapo hivyo vote 2027. Unaona? So inamaanisha hawa wasee wanajaribu wacha nikusomee hivyo. Then Peter Salasya, so Peter Salasya amejaribu kutupatia hint 2027 governors. Peter Salasya Kakamega, Babu Owino Nairobi. Then akaandika hapo hivyo like this tweet if you are in support. Na tunaona imekula.